Wiki hii kwenye makala ya MajiNiUhai.
Wizara ya Maji heko, kazi inaendelea na mtu wa mama ndoo.
Sasa hawa wenzetu wa CBUSO ndio wako kule kwenye ngazi ya mradi, ndio wanahusika na shughuli za kila siku kuhakikisha huduma ya maji inakuwepo na inakuwa endelevu.
RUWASA wamewafundisha taratibu mbalimbali za usimamizi wa miradi, wakiwemo taratibu za kiufundi ambazo zinasaidia kurekebisha mabomba pale ambapo yanaharibika, lakini taratibu za utunzaji wa fedha wamefundishwa vizuri.
Tumejitahidi kutoa elimu kwa jamii kuondokana na mazingira ya kutaka kutumia huduma ya maji bure, mpaka watu wameelewa kwamba huduma hii ni ya kuchangia ili iwe endelevu.
Mwanzo ilikuwa gharama ya shilingi 1000 ndoo ya maji, sasa hivi ni shilingi 50 ndoo ya maji.
Nimeona hata katika mbio za mwenge mwaka jana, sekta ya maji imetajwa kwamba inafanya vizuri. Kwa hiyo ni kutokana na jitihada za watumishi sisi wenyewe, lakini pia na sapoti kubwa ambayo tunaipata kutoka kwa viongozi na serikali.
Maji yenyewe yapo ya uhakika, masaa 24 yanapatikana. Sisi tutawahudumia, ila tu wakumbuke kulipa bili za maji.
Usikose kuangalia makala ya MajiNiUhai Jumatano ya wiki hii saa 2:30 usiku na marudio ni Alhamis saa 2 kamili usiku hapa Channel 10.
Maji safi na salama.